Kwa moja tufululize tukiangazia tu taarifa hiyo kamilika kwa mfungo wa Ramadhan. Tunaungana naye Niki Gitonga kutoka kaunti ya Kwale. Niki, vipi hali huko? Ndugu zetu Waislamu pamoja na dada zetu bila shaka furaha wakati huu wa sherehe hizi za Eid ul Fitr.
Asante Nimrod, huku ni raha mstarehe kwa sababu baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu tayari washafungua baada ya kufunga kwa jumla ya siku 29, tukifahamu kwamba hiyo kesho ndo inafaa kukamilika kwa mfungo wa Ramadhani, lakini kulingana na vitabu wanasema kwamba iwapo mja ataona mwezi basi anafaa kufungua ili kuweza kuadhimisha sikukuu ya Eid ul Fitr. Na sitaki kuongea mengi sija nikakosea, wacha nijiunge na Sheikh Amani Mwachirumu atueleze kwa nini hii leo amefungua hata baada ya kadhi mkuu nchini kusema kwamba hiyo kesho basi ndio itakuwa sikukuu ya Eid ul Fitr. Sheikh Mwachirumu ni imamu katika msikiti wa Kongo, msikiti mkongwe hapa eneo la Diani. Tueleze mbona nyinyi mmefungua na sikukuu nasikia kesho?
Kwa majina naitwa Sheikh Amani Mwachirumu, nikiwa katibu wa msikiti huu mkongwe wa Kongo, pia nikiwa naibu wa imam. Leo imetubidi tuweze kufungua ili kukamilisha kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kutokana na kuandama kwa mwezi kwa baadhi ya Waislamu ambao walioko katika maeneo ya Kwale County, kutubashiria kwamba mwezi wameuona kama Yasin, Wasini, Shimoni na maeneo baadhi katika sehemu ya Kwale County. Kwa hivyo ilikuwa ni haki yetu leo tuweze kukamilisha mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa niaba ya kuonekana kwa mwezi. Iwapo ndani yake kuna baadhi ambao hawakufungua leo kwamba wanataka kufungua kesho, hiyo tunajua ni kawaida, ambao ni mambo yalitokea katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye kiongozi wa dini ya Kiislamu. Iwapo kwake haikutokea mara nyingi kama wakati huu wetu, inaenda kila mwaka inatokea kwamba tofauti zinafika, Waislamu wengine wanafungua, wengine bado wako katika saumu.
Ni wapi na wapi watu wamefungua Kwale?
Kwa hakika Kwale baadhi ya sehemu kubwa wamefungua kama Diani location wamefungua, baadhi ya Msambweni wamefungua, Kinondo pia kuna sehemu wamefungua, Tiwi pia wameswali swala ya Eid al-Fitri. Kwa hivyo pia Kwale na sehemu baadhi ya Mombasa pia kuna ndugu zetu ambao tumewasiliana nao pia wameswali. Kwa mfano kama Tononoka pia kuna ndugu pale nimewasiliana nao kwamba pia leo wameswali swala ya Eid al-Fitri ambao ni suna.
Sheikh Mundhara alisema sikukuu ni kesho. Hii mtafaruku ulianza lini? Kwa sababu unaona wengine wanafungua leo, wengine kesho, shida iko wapi?
Huu mtafaruku kwa wakati mwingi haukuwepo, hasa kwa mfano kama wakati wa Nasoro Nahadi sikuona mtafaruku kama huu, kwa sababu ilikuwa kuna kipindi kirefu. Mimi nikiwa kijana nilikuwa nikisikia wazee wanasema kwamba kuna mwezi wa kikapu. Ilikuwa aidha kama umeonekana Shimoni, kwa sababu ilikuwa hakuna mawasiliano, kuna mtu anatoka Shimoni anakuja kijiji ambacho kiko karibu, anampa habari mwingine, anampa habari mwingine, anampa habari, mpaka inaenea katika maeneo ya Waislamu wote, ndio ilikuwa unaitwa mwezi wa kikapu. Kwa hivyo haikuwepo, lakini baada ya Ahmadi Kasim na mpaka sasa kuendelea, ndio tunaona kwamba vitu hivi vinajitokeza kila mwaka, ambayo inaleta shida kwa Waislamu, na mpaka Waislamu hawajaaminiana Kiislamu, wanaona kwamba yule si Muislamu, mwingine anamwambia mwenzake ni kafiri. Sasa imekuwa ni tafaruku mpaka inaharibiana majina kimaisha ya kibinadamu mbali na Uislamu.
Ulikoseka wapi kwa hivyo?
Mimi mara nyingi naona kwamba ni muhimu kuwe na kitengo muhimu ambacho kitakuwa na watafiti wa kushughulikia mambo ya mwezi mara moja. Yani kiwe pale ni kitengo kitaangalia pia isiwe inaangaliwa katika mwezi tu wa Ramadhani kwamba imemalizika ama watu wanataka kufunga. Miezi unapoendelea kwa mwaka mzima, kile kitengo kiwe kiko pale kinaeleza kwamba mwezi umetoka sahi ni mwezi fulani ama leo ni mwezi fulani. Siwe tu ni Ramadhani ndio Waislamu wanashughulika na kuangalia mwezi, Waislamu wanataka kujua mwezi uko wapi. Naomba kama kungekuwa kitengo fulani kama ofisi ya Mufti Mkuu ambayo itakuwa masala yake ni kushauri Waislamu na wale wengine juu ya kwamba mwezi umeandama kila siku, isiwe ni Ramadhani.
Kwa hiyo kazi ya Chief Kadhi basi itakuwa ni gani basi?
Kwa sababu Chief Kadhi yuko pale kikatiba, Na katika katiba yeye ameachiwa tu masala matatu aweze kuyangalia, masala ya ndoa na talaka na nyurathi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tayari vitu vile vitatu yeye ana kazi ngumu. Kwa hivyo ni kupatikane ofisi kando ambayo itakuwa inashughulika tu na mwezi, yeye aweze kuachiwa mambo hayo, na lau wale ambao watakuwa na kwenye kile kitengo chengine, kwa mfano ofisi ya mufti itakosekana, basi yeye atakuwa ni mshauri kuingilia kati, kwa sababu yeye ni